Na mtazamaji, mawakili wa Rais Mteule William Ruto wamesisitiza mahakama ya upeo kwa wanachama wa kamati ya ushauri wa usalama wa taifa NSAC walitembelea kituo cha kitaifa kwa kujumlisha kura katika ukumbi wa Bomas ili kumtaka mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kubadilisha matokeo ya kura ya urais baada ya kufahamu kuwa Ruto ndiye angetangazwa kuwa rais mteule.
Lakini wakili wa mwanasheria mkuu Paul Kihara amekanusha madai hayo na kudai kwamba wanachama hao walitembelea kituo hicho kwa misingi ya majukumu yao ya kazi ya usalama hapa nchini.
Alhamisi, majaji wa mahakama ya juu walitaka kujua kutoka kwa mawakili wa Rais Mteule William Ruto iwapo wanachama wa kamati ya kitaifa ya ushauri wa usalama nchini NSAC walijua matokeo ya urais kabla ya kumtembelea mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati katika ukumbi wa Bomas.
Chief Justice, Deputy Chief
Kupitia wakili Kindiki Kithure, upande wa Ruto umeshikilia kuwa walimtembelea Chebukati baada ya kujua matokeo ya urais, huku wakili wa mwanasheria mkuu akikanusha hayo.
By the time these four went, these state officers went to the National Tallying Center, they knew that the verification tallying had been completed and what was pending was the declaration of the final result.
The evidence before you by the chairman was that after the NSAC team had left, the Commission Secretary, Chief Executive Officer, who was also the alternate team leader of the tallying center, Marjan Hussein, walked into the boardroom. The purpose of the meeting was to receive the final tally of the results of the presidential elections before he could proceed to declare. And it is only thereafter that the results were handed to the commissioners and they walked out. So that even by the admission of the chairman, he was not aware of the results until after the NSAC team had left.
Upande wa Ruto umedai kuwa nia ya wanachama hao wa NSAC ilikuwa ni kuhitilafiana na matokeo ya kura za urais.
That these four went to the National Tallying Center not for any other reason, but to try to interfere with the declaration of results and thereby try to alter the sovereign will of the people of Kenya, which had already been verified and tallied in accordance with Article 138(3)(c).
These four members of the NSAC were co-opted by the bigger body. They were not there on their own account, which has led to them now being vilified for undertaking an official duty they were requested to undertake.
Aidha, upande wa rais mteule umetetea hatua ya Chebukati kusisitiza kutangaza matokeo ya urais siku hiyo, licha ya kuwa bado alikuwa amesalia na siku moja kufanya hivyo.
By that time, it was not possible for any form of consensus on the four walkaway commissioners. It was not possible. It was very clear that the intention was to try and veto the will of the people, and therefore the chairman had to declare those results. Number also, their colleagues had been injured, and so the chairman had, in our view, make the announcement that day because of the gravity of the situation.
The purpose of the meeting was to receive final.
Majibu kwa maswali ya majaji yanatarajiwa kusaidia majaji hao kuelewa zaidi masuala muhimu wakati wanapoenda kuandika maamuzi yao. Vincent Oduor, NTV.